Ndugu zangu katika imani, fa alaikum bikhtiyari ahsani al-adahi, ni juu yenu kuchagua wanyama waliokuwa wazuri, wa akmaliha, na waliokamilika. Wakad kana almuslimuna yakhtarunahu saminan hasanan, kwani Waislamu waliotutangulia ambao ni watu wema, masahaba ridwanullahi alaihim, walikuwa wakiwaandaa wanyama ambao walionona na wanyama ambao ni wazuri. Qala Yahya ibn Sa'id, amesema Yahya mtoto wa Sa'id, sami'tu Aba Umama ibn Sa'l qal, niliwahi kumsikia Aba Umama mtoto wa Sa'l akisema, kunna nusamminu al-udhiyata bilmadinati, tulikuwa tukiwanenepesha wale wanyama wa kuwachinja katika siku ya leo katika mji wa Madina. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba kabla haijafika wakati wa kuchinja yule mnyama, unatakiwa umpe lishe bora, unatakiwa umpe chakula kizuri yule mnyama aweze kunenepa, ili ikifika siku ya leo ya kuchinja upate mnyama ambaye aliyokuwa ni mzuri, mnyama ambaye aliyenenepa, sio mnyama ambaye aliyekonda. Wakana almuslimuna yusamminuna, na vile vile Waislamu wengine walikuwa wakilifanya ili jambo la kuwanenepesha wanyama wale, ili leo watu waweze kupata nyama ambayo ni nzuri. Na ukisikia kuwanenepesha, sio kwenda kutafuta madawa kama yale ambayo kwamba wanayopewa wale kuku wa gredi, wale kuku ambao ni mataira, kuku ambao ukimfukuza badala ya kukimbia na kufuata wewe, sio dawa hizo. Maana yake unatakiwa utafute chakula, nyasi ambazo ni nzuri za kumrutubisha yule mnyama, ili siku ya leo watu wapate nyama iliyokuwa nzuri. Maneno haya akayapokea Imamu al-Bukhari, nenda kwenye kitabu chake nambari 9 ukurasa ni wa 10.